Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yangu kujumuika nawe kwenye makala ya Dunia Wiki Hii siku ya leo, makala yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Na kama ilivyo ada, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na vifo vya watu 21 wakiwemo watoto 18 ambao waliuawa kwenye kisa cha ufyatuaji risasi katika shule moja jimboni Texas, Marekani. Kando na taarifa hiyo, mzozo wa Urusi na Ukraine wazua changamoto mpya kwa hali ya kuwepo kwa chakula cha kutosha duniani, huku Rais Putin akisema vikwazo dhidi ya nchi yake havijaathiri uchumi wake. Kando na taarifa hiyo, mtazamaji, tutaangazia kongamano la Baraza la Afya Duniani ambalo laangazia janga la COVID-19, afya na amani, huku wakuu wa kampuni za ukodishaji nyumba za kanda ya Afrika Mashariki wakitumia uchumi kuimarisha ama kuziimarisha baada ya janga hilo. Na Jumuiya ya Afrika Mashariki yatoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano na China. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo. Uwe pamoja nami kwa takriban dakika 30 ni kudondolee hizi za ulimwengu. Karibu mtazamaji kwenye makala haya. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Tunaanzia nchini Marekani ambapo yamkini watu 21 wakiwemo watoto 18 waliaga dunia kufuatia kisa cha ufyatuaji risasi katika shule moja kwenye jimbo la Texas nchini humo. Tazama.
Mshambulizi alikuwa mwanaume wa umri wa miaka 18 aliyeacha gari lake na kuingia shuleni humo akiwa na bastola na bunduki, kwa mujibu wa taarifa kwa wanahabari kutoka kwa gavana wa Texas Greg Abbott. Inaaminika kwamba maafisa wa polisi walimuua mshambulizi huyo aliyetambuliwa na duru za kiusalama kama Salvador Ramos, kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari. Shirika kuhusu vileo, tumbaku, bunduki na vilipuzi lilisaidia maafisa wa polisi kuchunguza kisa hicho. Rais Joe Biden wa Marekani aliarifiwa kuhusu mkasa huo kwa mujibu wa ikulu ya White House. Biden aliagiza bendera zipeperushwe nusu mlingoti katika ikulu ya White House, majengo ya serikali na vituo vya kijeshi kama ishara ya heshima kwa waathiriwa wa kitendo hicho cha ghasia.
Makala ya 75 ya kongamano la Baraza la Afya Duniani ambalo ndilo asasi kuu zaidi ya kufanya maamuzi katika shirika la WHO liliandaliwa jijini Geneva, Uswizi, na likaangazia masuala makuu yakiwemo kukabiliana na janga la COVID-19 na mpango wa kimataifa wa afya kwa minajili ya amani.
Janga la COVID-19 limesalia kuwa swala kuu kwenye makala ya mwaka huu ambayo ni ya kwanza ya aina yake kuandaliwa jijini Geneva na kuhudhuriwa na wajumbe moja kwa moja tangu kuzuka kwa janga hilo zaidi ya miaka miwili iliyopita. Ingawa takwimu za shirika la WHO zinaonyesha kwamba visa vya maambukizi vimepungua tangu chamko la aina ya Omicron lilipofikia kilele Januari mwaka huu, huku idadi ya vifo ikiwa ya chini zaidi tangu mwezi Machi mwaka wa 2020. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus kwenye hotuba yake ya ufunguzi alikariri kwamba janga hilo halijakomeshwa kikamilifu.
We call on all countries that have not yet reached 70% vaccination coverage to commit to achieve it as soon as possible and to prioritize the vaccination of all health workers, all over 60s and everyone at increased risk.
Alitoa wito kwa nchi zote kuhakikisha kwamba asilimia 70 ya watu wamepata chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Vilevile alisema kuwa kuambatana na maudhui ya makala ya mwaka huu ya afya kwa minajili ya amani na amani kwa minajili ya afya, kongamano hilo pia liliangazia mizozo ya kibinadamu nchini Afghanistan, Ethiopia, Somalia, Sudan Kusini, Syria, Ukraine na Yemen. Wakati huo huo, Tedros Adhanom Ghebreyesus aliteuliwa tena kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO kwa kipindi cha pili cha miaka 5. Aliteuliwa mara ya kwanza katika makala ya 70 ya baraza hilo mwezi Mei mwaka 2017. Atahudumu kuanzia tarehe 16 mwezi Agosti mwaka huu hadi tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2027.
Kwingineko, Baraza la Afya Duniani WHO na Kamati Kuu ya WHO ziliamua katika hafla tofauti kutojumuisha kwenye ajenda yake pendekezo la kushiriki kwa Taiwan kwenye kongamano hilo kama mwangalizi kuambatana na kanuni ya taifa moja la Kichina.
Tuelekee kwenye taarifa inayohusiana na mzozo baina ya Urusi na Ukraine, ambapo mzozo huu umeendelea kukithiri huku nchi hizo zikichukua hatua mbalimbali za kukabiliana nao.
Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema kuwa nchi hiyo itaendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine licha ya vikwazo na usaidizi wa mataifa ya magharibi kwa Ukraine. Nayo wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Urusi ilisema kuwa nchi hiyo imewawekea vikwazo wabunge 154 wa bunge la mabwanyenye nchini Uingereza katika kulipiza kisasi, kwani wamehusika kwa njia ya moja kwa moja kuiwekea Urusi vikwazo. Vilevile raia 183 wa Marekani akiwemo Rais Joe Biden na wengine 26 kutoka Canada wamepigwa marufuku kuzuru Urusi. Urusi pia iliwafurusha wajumbe watano wa kidiplomasia wa Ureno kufuatia kufurushwa kwa wajumbe 10 wa Urusi kutoka Ureno. Naye Rais Vladimir Putin wa Urusi alisema uchumi wa nchi hiyo unahimili vikwazo vya mataifa ya magharibi huku ukiendelea kuimarika. Na bunge la Ukraine liliidhinisha mswada uliowasilishwa na Rais Zelensky wa kuongeza muda wa utekelezaji wa sheria ya hali ya hatari nchini humo kwa siku 90 zaidi kuanzia tarehe 25 mwezi huu. Ukraine ilitangaza sheria hiyo tarehe 24 mwezi Februari kufuatia mzozo baina ya nchi hiyo na Urusi. Muda huo umeongezwa kwa siku 30 mara mbili.
Rais Recep Tayyip Erdogan alishauriana na viongozi wa Sweden na Finland zilizowasilisha maombi ya kujiunga na shirika la NATO, akihimiza zishughulikie masuala ya kiusalama ya Uturuki.
Erdogan alimwarifu Waziri Mkuu wa Sweden Magdalena Andersson kwenye mawasiliano kwa njia ya simu kwamba nchi hiyo inafaa kukomesha usaidizi wake wa kisiasa, kifedha na silaha kwa mashirika ya kigaidi, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya rais wa Uturuki. Alisema kuwa Uturuki inatarajia kwamba Sweden itachukua hatua kabambe za kushughulikia masuala kuhusu kundi haramu la Kurdistan Workers Party na makundi yake tanzu nchini Syria na Iraq. Vilevile alihimiza Sweden kuondoa vikwazo dhidi ya kuingiza silaha nchini Uturuki vilivyowekwa baada ya Uturuki kuanzisha operesheni ya kijeshi nchini Syria mwaka 2019. Na kwenye mawasiliano tofauti ya simu na Rais Sauli Niinisto wa Finland, Erdogan alisema kuwa Uturuki inatarajia heshima na usaidizi kwa juhudi zake za kukabiliana na tishio kwa usalama wa kitaifa na raia. Kadhalika alimwarifu katibu mkuu wa shirika la NATO Jens Stoltenberg kwa njia ya simu kwamba Uturuki haitachukulia vyema azma za Sweden na Finland za kujiunga na shirika la NATO iwapo nchi hizo hazitashughulikia masuala ya kimsingi ya Uturuki, hasa vita dhidi ya ugaidi. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
China imeendelea kutoa michango na kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo, hasa ujenzi wa muundo msingi katika nchi tofauti duniani ili kuboresha hali duniani. Tazama.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ilitoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano na China kwa manufaa ya pande zote. Kwenye mahojiano na shirika la Xinhua, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Peter Mathuki alisema kuwa jumuiya hiyo inawakaribisha wawekezaji kutoka China kutekeleza miradi mbalimbali katika kanda hii yenye takriban watu milioni 300. Nchi wanachama wa jumuiya hii ni Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Rwanda, Sudan Kusini, Tanzania na Uganda. Na China iliyo na rasilimali nyingi za biolojia duniani na ambayo imekuwa ikitekeleza juhudi za uhifadhi wa mfumo ekolojia ili kuhakikisha ukuaji endelevu na uhifadhi mazingira, imekuwa ikishirikiana na Ethiopia katika juhudi za kulinda mfumo ekolojia. Na shirika la Kichina la ujenzi wa reli linasaidia Malawi kujenga reli ya umbali wa kilomita 72 huko Nsanje, kusini ya nchi hiyo, itakayounganisha nchi hiyo na bandari ya Beira nchini Msumbiji. Na wataalam wa reli nchini Kenya wamesema kuwa reli ya kisasa iliyojengwa na China inafanikisha usafirishaji wa shehena salama na kwa muda mfupi iwezekanavyo, na hivyo kuwezesha kuleta mapato zaidi na kukuza uchumi wa nchi hii. Na kampuni za kimataifa za Kichina zinazotekeleza shughuli zake nchini Kenya zilishiriki kwenye maonyesho ya kikazi jijini Nairobi, ambapo Kampuni 22 zilionyesha biashara zao na kutangaza fursa zilizoko za ajira. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na Baraza la Kitaifa la Kukabiliana na Ugonjwa wa Ukimwi nchini Afrika Kusini lilifanikisha kutiwa saini kwa ruzuku mpya ya kimataifa ya thamani ya zaidi ya milioni 547 katika kipindi cha miaka 3 ijayo cha kukabiliana na virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi. Tazama.
Ruzuku hiyo hutolewa katika kiwango cha nchi kupitia mpango wa hazina ya kimataifa ambao huhusisha wadau mbalimbali uliopewa jukumu la hazina ya kimataifa kutekeleza utoaji ruzuku ambao hujumuisha wawakilishi wa serikali, mashirika ya kijamii, washirika wa kimaendeleo na sekta ya kibinafsi. Katika kipindi cha baina ya tarehe 22 mwezi Aprili mwaka huu na mwezi Machi mwaka 2025, hazina hiyo imeidhinisha takriban dola milioni 547 za Kimarekani kufadhili mpango wa kukabiliana na virusi vya HIV na kuimarisha mpango wa kukabiliana na kifua kikuu nchini Afrika Kusini. Mabalozi wakuu kutoka nchi ambazo huchangia na zile ambazo hunufaika kutokana na hazina hiyo pia walihudhuria. Wakuu wa mashirika ya washirika wa kimaendeleo kama vile shirika la WHO na lile la UNAIDS na pia wawakilishi wa mashirika ya kijamii. Ufadhili huo unanuia kusaidia katika juhudi za kuzuia na kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya HIV, kifua kikuu na malaria. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng Oma.
Sasa tuangazie taarifa kuhusiana na janga la COVID-19 ambapo nchi mbalimbali zimeendelea kulegeza vikwazo vya kuzuia janga hilo, huku nyingi zikiimarisha kampeni za utoaji chanjo na nyingine kuelezea imani kuwa uchumi ama chumi zitaimarika tena baada ya janga hilo.
Maafisa wakuu wa kampuni za ujenzi wa nyumba za kukodisha katika kanda ya Afrika Mashariki walisema wana imani kuwa sekta hiyo itaimarika tena kutokana na athari za janga la COVID-19. Wakiongea kwenye mkutano uliofanyika jijini Nairobi kuhusu uwekezaji wa mali, walisema kuwa sekta hiyo imeendelea kuimarika na kuhimili misukosuko. Walisema kuwa nchini Uganda na Tanzania utekelezaji biashara katika sekta za mafuta na gesi umezidisha mahitaji ya majengo ya kibiashara na makazi. Walisema kuwa ujenzi wa nyumba zinazohifadhi mazingira na kutimiza mahitaji ya kijamii utaendelea kuimarika hata baada ya janga la COVID-19. Kwingineko, jiji la kibiashara la Shanghai nchini Uchina lilifungua tena biashara baada ya kuzifunga kwa majuma kadhaa ili kudhibiti msambao wa COVID-19. Majumba ya kibiashara, maduka makuu na maduka ya uuzaji dawa yalifunguliwa tena taratibu, ingawa idadi ya wateja wanaoruhusiwa humo imepunguzwa. Mikahawa mingi jijini humo pia inafunguliwa tena, ingawa wateja wanaruhusiwa tu kununua chakula cha kubeba. Haya yanajiri huku shirika la afya duniani likisema kuwa visa vya maambukizi na vifo kutokana na ugonjwa huo vimepungua duniani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Kampeni ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu ambayo huwekwa mdomoni iliyoanzishwa nchini Malawi imeleta matumaini katika nchi hiyo ambayo imeathirika kutokana na ugonjwa huo.
Kwenye kampeni hiyo iliyotekelezwa kwa wiki moja, takriban watu milioni 1.9 walilengwa kupata chanjo hiyo katika awamu ya kwanza. Kampeni hiyo imetekelezwa kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu kutokana na athari za vimbunga Ana na Gombe vilivyokumba nchi hiyo ya kusini ya Afrika mapema mwaka huu, kwa mujibu wa maafisa. Afisa wa shirika la afya duniani kuhusu kujiandaa na kukabiliana na dharura za kiafya, Gertrude Chapotera, alisema kuwa chanjo hiyo inaleta matumaini kwamba ugonjwa huo utaangamizwa. Alisema kuwa kampeni hiyo ilitekelezwa kwa pamoja na washirika wa kimataifa ukiwemo muungano wa utoaji chanjo na pia jopo kazi la kimataifa kuhusu kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Alisema kuwa dozi milioni 39 za chanjo hiyo zitatolewa kwenye awamu mbili nchini humo. Maafisa wa afya nchini humo walisema kuwa chanjo hiyo itasaidia pakubwa katika juhudi za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo, huku wakiwahimiza watu kuipata ili kujikinga. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko, nikirejea ni taarifa zaidi.
Kutoka sehemu nyinginezo za ulimwengu. Usiende mbali. Karibu tena, unatazama Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua. Awamu ya pili hii hapa. Tuelekee nchini Tanzania ambapo hafla ya siku moja ya kuadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwa aliyekuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo Mwalimu Nyerere iliandaliwa katika jiji kuu la kibiashara Dar es Salaam.
Hafla hiyo iliandaliwa kwa pamoja na wakfu wa Mwalimu Nyerere na ubalozi wa China nchini Tanzania. Joseph Butiku ambaye ni mwenyekiti wa wakfu wa Mwalimu Nyerere alisema kuwa Nyerere anafaa kukumbukwa kuwa mtu aliyekuwa na imani katika ubinadamu, haki za binadamu na haki za watu binafsi na jamii, na pia amani na umoja. Shen Mingjian ambaye ni balozi wa China nchini Tanzania akizungumza katika hafla hiyo alisema kuwa Rais Nyerere aliazimia kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Naibu waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa China Deng Li naye alisema kuwa Nyerere alipendwa na raia wa Tanzania, alionewa fahari barani Afrika na pia alikuwa mashuhuri na kuheshimiwa pakubwa na raia wa China. Akiongea kwa niaba ya rais wa kisiwa cha Zanzibar nchini Tanzania Hussein Ali Mwinyi, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni katika afisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hamza Hassan Juma alisema kuwa Nyerere na kiongozi mwanzilishi wa Zanzibar Abeid Amani Karume walihusika pakubwa katika kuunganisha Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964 kuanzisha Jamhuri ya Umoja ya Tanzania. Juma aliongeza kusema kuwa Nyerere alikariri haja ya kuimarisha utamaduni wa Kiafrika katika masuala mbalimbali, hasa matumizi ya lugha ya Kiswahili. Naye Humphrey Moshi ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya Kichina katika chuo kikuu cha Dar es Salaam alisema kuwa katika muda wa miongo miwili China imekuwa mshirika muhimu zaidi wa kiuchumi wa Afrika katika sekta za biashara, uwekezaji na ujenzi wa muundo msingi.
Tuelekee nchini Nigeria ambapo Rais Muhammadu Buhari wa nchi hiyo alitoa wito kwa maafisa wakuu wa taasisi za benki katika eneo la Afrika Magharibi washirikiane kwa karibu zaidi ili kukabiliana na changamoto za kiuchumi kwenye kanda hiyo.
Akipokea ujumbe wa chama cha wamiliki wa benki katika eneo la Afrika Magharibi wakiongozwa na rais wao, Buhari alisema kuwa kanda hiyo ni sharti ishughulikie kwa pamoja changamoto za kupata huduma za kifedha na ufufuzi wa kiuchumi baada ya janga la COVID-19. Alikiambia chama hicho kilichoanzishwa mwaka 1981 na kujumuisha zaidi ya benki 250 za kibiashara na taasisi 15 za kifedha kutoka katika eneo la Afrika Magharibi kwamba kwa karne nyingi nchi za Kiafrika zimetekeleza biashara pamoja bila mfumo rasmi. Hata hivyo, alisema kuwa biashara ya kimataifa imekuwa yenye mpangilio zaidi. Alielezea imani kuwa kuanzishwa kwa eneo huru la kibiashara barani Afrika kutaleta mabadiliko katika utekelezaji biashara baina ya nchi za bara hili. Alisema nchi za Kiafrika zinafaa kupunguza uuzaji nje wa mali asili na badala yake kuuza bidhaa zinazokamilika ili chumi za Kiafrika zinufaike kutokana na mapato zaidi ya bidhaa zilizoongezewa thamani. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng Ouma.
Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria Geir Pedersen aliyezuru nchi hiyo alisema kuwa alijadili kuhusu changamoto za kijamii, kiuchumi na kibinadamu zinazowakumba raia wa nchi hiyo.
Mkutano wa kamati ya kikatiba nchini Syria wa tarehe 28 mwezi huu pia ulijadiliwa kwa mujibu wa taarifa ya Pedersen kwa wanahabari baada ya kukutana na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Syria Faisal Mekdad.
And I'm very much looking forward to being kept informed on the progress on the implementation of that amnesty. As I said before, that amnesty has a potential, and we're looking forward to see how it develops.
Mkutano huo utakaoandaliwa jijini Geneva, Uswizi, mashirika 50 ya kijamii, maafisa 50 wa serikali na wanachama 50 wa upinzani wanakusanyika kwa awamu nyingine ya mashauriano kama sehemu ya jukumu la kamati hiyo iliyopatanishwa na Umoja wa Mataifa la kupendekeza marekebisho ya katiba ya nchi hiyo. Mjumbe huyo alisema kuwa alifahamishwa kuhusu msamaha wa hivi majuzi wa rais wa Syria ambapo wafungwa walioshtakiwa kwa vitendo vya kigaidi ambavyo havikusababisha vifo waliachiliwa huru. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na vikosi vya usalama nchini Afghanistan vilipata bunduki 40 na kuwakamata watu watano kwenye operesheni katika sehemu mbalimbali kwenye jimbo la Balkh kaskazini ya nchi hiyo, kwa mujibu wa msemaji wa polisi jimboni humo Mohamed Asif Waziri.
Akiwahutubia wanahabari, waziri alisema kuwa vikosi hivyo vilipata silaha hizo kwenye maeneo mbalimbali katika jimbo hilo wakati wa operesheni kadhaa zilizoanzishwa hivi karibuni na kuwakamata watu watano. Alisema kuwa vikosi hivyo vimewakamata watu 65 kwa kuhusika katika shughuli za kiuhalifu katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Utawala wa kundi la Taliban umesema utatoa bunduki zote kutoka kwa wapiganaji katika juhudi za kuhakikisha amani katika nchi hiyo iliyoathirika kutokana na vita. Kufikia sasa maelfu ya silaha zikiwemo bunduki aina ya AK47 na zile za kukabiliana na vifaru na ndege zimenaswa katika majimbo mbalimbali. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Cameroon iliadhimisha miaka 50 ya siku yake ya uhuru kwa msafara wa kijeshi na kiraia kwa mara ya kwanza tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona kilipogunduliwa nchini humo mwezi Machi mwaka 2020.
Katika jiji kuu Yaounde, kiongozi wa nchi hiyo Paul Biya aliongoza hafla hiyo ambapo maelfu ya wanajeshi na raia waliandaa msafara mbele ya watu mashuhuri wa kitaifa na kimataifa. Vikosi kutoka nchi jirani ya Kongo pia vilishiriki kwenye msafara katika hafla hiyo. Tarehe 20 mwezi Mei ni mojawapo ya siku muhimu zaidi katika kalenda ya Kamerun ambayo huadhimisha siku ambapo mnamo mwaka 1972 wakati kura ya kitaifa ya maamuzi ilianzisha taifa moja na kuondoa mfumo wa majimbo uliotawala nchi hiyo rasmi tangu mwaka 1961.
Na hatimaye Rais Recep Tayyip Erdogan na mwenzake wa Colombia Ivan Duque Marquez aliyezuru nchi hiyo walitia saini azimio la pamoja kuhusu ushirikiano.
Erdogan alisema kuwa Colombia ndiyo mshirika wa pili mkubwa zaidi wa kibiashara wa Uturuki katika eneo la Amerika Kusini baada ya Brazil, huku kiwango cha mapato ya biashara yakiwa zaidi ya dola bilioni 2 za Kimarekani mwaka uliopita. Alisema kuwa nchi hizo mbili zinanuia kufikia kiwango cha mapato ya dola bilioni 5 za Kimarekani katika nyakati za baadaye kupitia fursa za pamoja za uwekezaji. Vilevile alisema wananuia kuimarisha ushirikiano katika sekta za ulinzi, viwanda, afya, utalii, kilimo na uhamiaji. Kwa upande wake, Duque alikariri umuhimu wa ushirikiano na Uturuki katika kukabiliana na uhamiaji bila vyeti na kukabiliana na uhamiaji wa idadi kubwa ya watu, hali ambazo zimeathiri nchi hizo mbili kwa muda mrefu. Colombia huhifadhi idadi kubwa zaidi ya wahamiaji katika eneo la Amerika Kusini na Caribbean, kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Colombia. Uturuki nayo inawahifadhi takriban wakimbizi milioni 4 kutoka Syria. Viongozi hao wawili pia walibadilishana maoni kuhusu masuala ya kanda hiyo na kimataifa, ukiwemo mzozo baina ya Urusi na Ukraine, kwa mujibu wa afisi ya rais ya Uturuki. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Katika eneo moja kusini ya Namibia kuna sehemu inayofahamika kuwa mji mahame ambao hutembelewa sana na watalii kutoka kote duniani kila siku na pia huwavutia wapiga picha.
Hadithi hiyo ilianzia mwanzo wa karne iliyopita wakati mtu mmoja aligundua eneo mahame la jangwa lililokuwa na mali iliyofichwa. Mnamo mwaka 1908 Wajerumani waliongoza idadi kubwa ya wachimba migodi hadi Kolmanskop. Kupitia juhudi zao katika kutafuta almasi, walistawisha jangwa hilo. Miaka 100 baadaye, majengo katika eneo hilo yalianza kuchakaa huku baadhi ya paa zikiporomoka na rangi kuchubuka kutani. Lakini kupitia ukavu katika jangwa hilo na juhudi za vizazi vya baadaye za kulitunza, mbao na vyuma vingi bado vipo katika hali nzuri. Kuna hospitali, kumbi za filamu, vyumba vya kutayarisha malai ya barafu, maduka ya kuoka mikate, vifaa vya mbao vilivyochongwa, vitambaa vya meza vilivyorembeshwa, vyoo na bafu, vyote vya kifahari. Kufikia mwisho wa miaka ya 50, wakazi wa mji huo wa Kolmanskop walianza kuondoka kufuatia kupungua kwa rasilimali za almasi. Habari kwenye jengo kuu zinaashiria kwamba katika muda wa miaka 50 zaidi ya karati milioni 2 za dhahabu zilichimbwa mjini humo.
Shughuli za kibinadamu zimepungua katika jangwa hilo, huku eneo hilo likiwa mahame, ingawa limesalia kuwa kivutio kikuu kwa vizazi vya baadaye kutokana na historia yake ya kuvutia. Kwa sasa mji huo umesalia kimya isipokuwa kwa watalii kutoka kote duniani, huku mchanga wa rangi ya njano na upepo mwanana wa baharini vikitamba hadithi kuhusu fahari yake ya awali na kudorora kwake.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii, nikiwa na matumaini kwamba umeweza kumakinika na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa kwenye makala ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.